Wa Mungu, ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai popote ulipo, uliye bara la Ulaya, bara la Amerika na popote ulimwenguni. Anayekuletea ibada hii ni Pastor Musa Kilamba. Ninapenda nikukaribishe mtu wa Mungu mtazamaji, popote unayetazama. Leo tunaenda kuzungumzia kichwa cha somo kinasema ya kwamba MTU ALIYEOKOKA NI BARUA NJEMA INAYOSOMEKA NA WATU WOTE. Mtu aliyeokoka ni barua njema inayosomeka kwa watu wote. Na mstari wetu unaotuongoza Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema kwamba kwa maana sisi tumezungukwa na wingi kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo wa dhambi. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe ambao unatazama popote ulipo, hakikisha unakuwa mbali na dhambi. Hakikisha unaweka kando kila mzigo ya dhambi kwenye maisha yako, hususan katika siku za mwisho. Tamani sana kuweka kando hiyo mizigo ya dhambi, maana saa yote wasiodhania wanadamu, mwana wa Mungu atakuja, yaani namaanisha Yesu Kristo atakuja kama kufumba na kufumbua. Hususan leo watu wengi wanajichanganya, wanaishi kwenye michanganyo mbalimbali. Nataka nikwambie Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao, na siku ile kuna watu ile lango la mbinguni litawakataa kwa sababu tu wamebeba mizigo ya dhambi. Watu wanajivuruga, wanajichanganya. Uzinzi ni wake, ulevi ni wake, mambo yasiyompendeza Mungu, pombe ni ya kwake, lakini bado anaenda kanisani. Ulevi bado ni wa kwake, lakini bado anaenda kwenye kanisa au kwenye msikiti au kwenda kwenye dini yako. Nataka nikwambie hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu unayetazama, hususan katika siku za mwisho, hakikisha unaweka, maana sisi ni barua tunasomeka. Mtu aliyeokoka ni barua popote, uwe kazini, uwe ofisini, uwe kanisani, uwe sokoni, uwe kwenye biashara yako, wewe ni barua. Uwe unasafiri, wewe ni barua ya Kristo. Acha kujichanganya, acha kuwa na mizigo ya dhambi. Na ndio maana leo watu wamekuwa ni wakaidi, ni wajeuri, wajuaji, wakiambiwa acha hivyo hawataki kukemewa, hawataki kuonywa na Yesu Kristo, hawataki kurudiwa na Yesu, hawataki kuambiwa habari ya toba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe unanitazama, hakikisha leo unabadilika, hakikisha leo unaondoa huo mzigo katika jina la Yesu. Mimi sijui ni mzigo gani. Wengine unashangaa mpaka kwenye makanisa, kwenye matamasha, unakuta kijana wa kiume bado anajivuruga tu. Unashangaa binti wa kike amevaa suruali kwenye tamasha au mbele ya kanisa, mpaka na wengine baadhi ya wachungaji wa kike unashangaa amevaa suruali mbele ya madhabahu. Maana yake hajui ya kwamba mwili wake ni hekalu ya Mungu, hajui kwamba yeye ni barua, lakini unashangaa amevaa suruali, binti wa kike amevaa visuruali, mwanamke amevaa visuruali, amevaa ajabu ajabu. Maana yake ni machukizo mbele za Mungu. Maana yake watu walioko nje wanashindwa kutofautisha kwamba huyu kweli mtu ameokoka au ni mtu kama wa mataifa, kwa sababu yeye barua yake ameichafua kwa muonekano, kwa kuvaa mavazi ya kikahaba, kuvaa suruali kama mwanamke au binti. Maana yake unalichafua vazi ya Roho Mtakatifu au vazi au hekalu la Mungu. Nataka niseme ya kwamba wewe unanitazama popote ulipo, badilika mtu wa Mungu, wewe ni barua njema. Hakikisha unasomeka, iwe kwenye familia yako someka vizuri, iwe kwenye mipango yako someka vizuri, katika kuongea kwako wewe ni barua inayosomeka. Leo watu wengine wana kiburi cha uzima, ndio maana siku za mwisho watu ni wajuaji, wakiwaambia acha kuvaa visuruali, kama unashangaa binti anaambia acha kuvaa visuruali, wanawake acheni kuvaa visuruali, lakini bado wameving'ang'ania. Nataka tukwambie hivyo vitakupeleka motoni. Badilika leo katika jina la Yesu. Niseme ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Share ujumbe huu. Mimi naitwa Pastor Musa Kilamba. Share ujumbe na watu wengine. Namba yangu 07 444 452. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nawapenda. Amen, amen.